JB Muturi, Mheshimiwa Jane Kihara, huyo wa Naivasha, Mheshimiwa Mwafrika, huyo wa Roysambu, Mheshimiwa Joyce Kamene, Machakos Town, Machakos County, Mheshimiwa Suzanne Kiamba, Makueni Constituency, Mheshimiwa Vincent Kemose, Chairman wa Jubilee, Mheshimiwa Ben Momanyi kutoka Nyamira, Mheshimiwa Jane Ngugi ambaye ni Deputy Party Leader wa Democratic Party of Kenya, Mheshimiwa Mercy Kakuya wa Kasarani, Mheshimiwa Gloria Orwoba kutoka Kisii. Hiyo mnamjua, ndiye alikosana na Kasongo akafurushwa kuwa seneta wa chama hicho. Mheshimiwa wakili wetu Ndegwa Njiru kuna sisi hapa. Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui. Mheshimiwa Sam Kago MCA kutoka Nairobi. Mheshimiwa Mohamed MCA kutoka Mandera, huyo ni wa DAP. Mheshimiwa Muriuki Ndwiga, National Organizing Secretary wa Wiper, ako na sisi hapa. Mheshimiwa David Simiyu Mchele, National Chairman wa DAP, si mnamjua? Yeye mtoto wenu wa hapa. Kuna Mheshimiwa Zack Barasa, Zakaria Barasa ako na sisi hapa. Alafu kuna Mheshimiwa Nduruchi Ngoraburu Jimmy. Alafu kuna aspirants wale nataka kutambua kwa sababu program nataka iwe fupi. Waheshimiwa principals wako na shughuli nyingi, nataka kuifanya iwe fupi. Nataka pia niwatambue hao wako hapa. Mheshimiwa Agneta Mwangale, huyo msichana anataka kuwa woman rep hapa Bungoma. Chacha Majembe kuwa senator hapa. Jina ingine ni Mapangulula. Kuna Senator Lucas Munialo Kundukubi anataka kuwa senator huyo. Alafu kuna Edward Kimakwa anataka kuwa MP Webuye West. Then pia kuna kijana yenu Philip Wamalwa pia anataka kuwa pia hapa Tuti Marakaru. Alafu kuna Daktari Isaac Wamalwa anataka kuwa senator hapa Bungoma wa DAP. Sasa hiyo nimeenda through hiyo protocol pia nikitambua hawa viongozi wale hawatakuja kuzungumza hapa mbele. Kwanza nataka nishukuru hawa viongozi kwa sababu hii ni official tour ya United Opposition katika region ya Magharibi, na niliwaomba wakati wamepanga Kuwa hapa usiku ya Jumamosi, nikawaomba wakuje tusali na wao hapa kanisani kwetu, na wakakubali. Nebafukilile simwokesye furaha ata ngolwa khubela sina. Ni rahisi kupata viongozi kama hao wote pamoja wanakuja safari moja. Si haya ni mambo ya Mungu? Ni neema. Sasa waheshimiwa, tunashukuru sana kuja kwenu. Mmesikia chairman akieleza tuko na huu mjengo. Hii kanisa yetu ni ya zamani na imekuwa ndogo. Hapa ndio mimi nimezaliwa. Mheshimiwa, hapa mimi nilibatizwa hapa kwa hii kanisa 1963. Hapa ndio nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo, na tukasoma dini hapa tukamaliza kila kitu. So nitafurahi sana kuona tunapata kanisa mpya ambayo ni kubwa ya kujumuisha pamoja Wakristo wote hapa Kibabii Mission. So tutaomba mtusaidie. Nataka pia ya pili kuhakikishia nyinyi, na mimi nimezaliwa hapa, najua ile kitu nawaambia ni ya ukweli, na kama si ukweli au Wakristo watasema. Hapa watu wa hapa wote ni one term. Bas, bado tuko kanisa. Bado tuko kanisani na ni asubuhi. Tutakuwa na mkutano huko nje kubwa, hawa viongozi wengi wakiongea, lakini sisi hapa ni one term. Hiyo ndio hakikisho ningetaka nifanye. So kwa sababu ya muda, mimi huongea na nyinyi kila wakati nikuja misa hapa. Sitaki nirudie yale mambo nimekuwa nikisema. I've said tutafanya pamoja tuhakikishe tumemaliza kujenga kanisa yetu. So nataka nichukue hii fursa in the interest of time. Tumeuliza waheshimiwa wabunge, tutaongea huko nje hiyo mkutano ambaye inafuata tukitoka hapa. Kwa hivyo tukubali tu hawa principals. Maybe before I invite Eugene, Waziri Eugene, wacha nimuite Nduruchu asimame tu hapa. Where is Nduruchu? Ako wapi? Kuja hapa mbele. Was, nono yani yebula busasikile yanano somanyikhane tawe. Malo ndi bawulilekho se sauti yo okhacha kamakhuwa kamaleyi ta. Chana. Icho imana no.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu za Mama Bikira Maria. Viongozi wetu wote ambao mmekuja hapa siku ya leo, nataka kuwashukuru. Nimeshukuru askofu kwa message ambayo ametupea. The environment is so good and I want to honor my chairman for also honoring me na kunipatia hiyo nafasi. Sitachukua muda mrefu. Mimi naitwa Jim Nduruchi Wahungu, natoka huko Kibingei daraja mbili na nimesimama ugavana. I will come later to talk about politics, lakini kwa sasa wameongea story ya kujenga kanisa na ningependa kusimama na viongozi wetu kwa kuchangisha. Mimi ni kwa kwanza leo and I'm starting it off with 30,000 shillings kwa ajili ya kazi ambayo inaendelea hapa. Vile mnavyojua, kaunti yetu inahitaji uongozi, inahitaji Mungu. Kwa hivyo mtuombee ya kwamba tupate mabadiliko ambayo yataleta maendeleo Bungoma. Mungu wa amani akawabariki na kuwajenga zaidi. Sema amen.
Thank you very much, Mheshimiwa. Aya, Zakaria Barasa. Zakaria Barasa.
Kanisa takatifu, viongozi wote wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Zakaria Baraza, na mimi niko mmoja wale watu wa Kibabii, sababu mimi nilisoma Kibabii High School. Sasa mimi ni mmoja wenyu, na ukiangalia uongozi wa Bungoma, especially upande ya governor, wale watu wamekuwa governor wote wamekuwa Kibabii High School, si ndio? Sasa mimi nikisimama hapa, si pia mimi nitakuwa governor? Kwa vile leo hatujakuja mambo ya siasa sana, lakini mimi naomba Wakristo, bila sala hatuwezi faulu. Ningeomba muombee viongozi wale wamesimama hapa, shetani asiingie katikati yao au wagawanye, wasimame kama kitu kimoja. 2027 saa 12 asubuhi, Kasonga aenda wapi? Kasonga aenda wapi? Kwa hayo machache, nimejua leo tutakuwa na harambee, sikujua kama tutakuwa na harambee, na naona father tumesoma naye, yeye ni mtu yangu, sikujua kama yuko hapa. Leo nitapeana 20,000, Jumatatu nitatuma mifuko 100 ya simiti walete hapa. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni.
Thank you. Awosi wali wake ni balai. Kuna rafiki yetu mkubwa amekaa hapa, wakili wetu, amekuwa akitufanyia sisi kesi zote huko mahakama High Court Nairobi, Wakili Ndegwa Njiru, akuje hapa wasalimie, alafu tuende kwa hiyo kipindi ingine.
Bwana u sehemu yangu,